Ndani ya Kulfi Kumar tena ni tamthilia ya kupendwa yenye kusisimua na kuleta furaha sana. Sasa hii ni Kulfi Online TV, YouTube channel yako ambayo imekuwa ikikuletea update za kila siku za Kulfi Kumar. Sasa kabla hatujasonga mbele, nikusii tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, basi ni wakati wako ufanye hivyo, kwani hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana, na utakuwa unakuwa wa kwanza kupata update zetu za tamthilia yako pendwa ya Kulfi Kumar. Sasa kabla hatujasonga mbele, nikwambie tu Kulfi imekuwa ni tamu sana, kwani tayari Mr. Jimmy ameshampata kijana wake, lakini huku Skandari naye akirudishiwa mali zake. Sasa pale tulipoishia ndo hapo tunapoendelea. Kipindi Skandari anakuwa sasa anafanya namna ya kuhakikisha anamrudisha mtoto wa Mr. Jimmy bila hata Mr. Jimmy kujua. Lakini pale akiwa amezungukwa na maaskari, basi anampa mbinu rafiki yake na kumwambia kwamba mimi nitakupigia, nitawazuga maaskari kwa upande wangu ili wa concentrate na mimi, alafu wewe sasa utamchukua Patel utampeleka kwenye buti ya gari la Mr. Jimmy bila hata yeye kujua. Kwa kufanya hivyo basi Mr. Jimmy hatajua kama mimi ndo nilikuwa nimemteka mtoto wake. Basi Skandari anatumia mbinu kubwa sana na hilo basi anafanikiwa, kwani tayari mshikaji wake ameshamuelewa ni nini kinachotakiwa kifanyike. Basi tayari jamaa yake akishafanya hivyo, yeye anamwambia kwamba mimi tayari nitakuwa ndani chini ya uangalizi pamoja na mabinti zangu. Basi jamaa yake anafanya hivyo ili mbinu ihakikishe inatimia. Basi kimya kimya tunamwona jamaa anamchukua Patel na anampeleka kwenye gari la Mr. Jimmy kwenye buti. Basi pale pale Mr. Jimmy anakutana na mdada mmoja na kumwambia tumemkuta kijana wako kwenye buti na alikupigia simu ni mtu mwingine kabisa tofauti. Ina maana basi haiwezekani kuwa kwamba Mr. Skandari ndo alikuwa amemteka kijana wako. Sasa upande wa Mr. Skandari yuko pale pamoja anamwomba Mungu wake na kusema mabinti zangu walitelekezwa na mama zao, tena mama zao wote wawili wakabaki na mimi ninawalea, lakini Mungu huwezi kuwatelekeza hata na mimi, na mimi pia unaamua kunitelekeza ili nipoteze maisha yangu, nitawacha mabinti zangu na nani? Angali mabinti zangu wamebakiwa na mimi pekee, mimi ndo baba yao na mimi ndo mama yao. Vipi, inawezekanaje tena unataka kunichukua mimi? Basi Skandari anakuwa anamlalamikia Mungu wake huku akiwa kama anafanya maombi kwamba anamsihi Mungu azidi kumbakisha kwa ajili ya mabinti zake. Lakini anasema mzazi kumtelekeza binti yake inakuwa ni rahisi sana, lakini hata mimi umenitelekeza, lakini sasa kunirudisha kwenye njia yangu itakuwa ni vigumu sana. Njia sahihi ambayo nilikuwa nao mwanzo itakuwa ni vigumu sana. Je, ina maana Skandari ameamua kuwa gaidi mazima au la? Basi pale akiwa analalamika kwamba Mungu wake amemwacha, amesababisha amekata tamaa, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini anasema pamoja na hayo yote, lakini mimi sijawahi kuogopa wala kukata tamaa. Basi Skandari anajaribu kuongea na Mungu wake huku akimwambia mabinti zangu wamenisaidia, lakini kwa sasa sikuogopi hata wewe. Hii inaonyesha ni jinsi gani Skandari amepitia mambo magumu mpaka anafikia hatua sasa ya kusema kwamba hamuogopi hata Mungu wake. Lakini pia Skandari anazidi kula kiapo na kusema kwamba anachotaka kuhakikisha kwamba ni mabinti zake wanaishi kwa amani na kwa furaha, hata kama dunia yote itamchukia, lakini atakachokifanya yeye ni kuhakikisha kwamba mabinti zake wanakuwa sawa. Sasa hilo linakuwa ni kiapo mbele ya Mungu, na ina maana sasa hivi Skandari yuko tayari kufanya lolote lile, iliwe jema au baya, kwa ajili ya mabinti zake. Tunakumbuka Skandari alishawahi kumwahidi Amaira kwamba atahakikisha anarudi kwenye yale maisha yake ya mwanzoni. Sasa leo tunamuona akiwa ana lengo kabisa la kusema kwamba lengo lake ni kuhakikisha mabinti zake wanakuwa poa, na anamiliki hela nyingi kiasi kwamba mabinti zake wanakuwa na uwezo wa kununua chochote kile wanachokitaka kwenye hii dunia. Na anasema haijalishi ni lolote jambo gani, mimi nitahakikisha nitafanya. Basi baada ya muda Kulfi anatokea na kumwambia baba, shika shika, hii ni sadaka ya Mungu, kwamba atoe sadaka sasa, pamoja na kuomba mambo yote hayo, basi mwisho wake atoe sadaka. Basi ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, Skandari akiwa amelala zake, ni usiku wa manane, lakini katika usiku huo anakutana na ndoto kubwa sana tena ya kutisha ambayo inaonyesha ni jinsi gani atakuwa anawatenga watoto wake. Basi tunamwona Skandari anavutwa na kusema niache, sitaki kuacha watoto wangu, sitaki kumwacha Kulfi, sitaki kumwacha Amaira. Lakini huku pia kina Kulfi na Amaira wakiwa wanaita baba baba, lakini Skandari analia sana na kulalamika kwamba sitaki kuacha wanangu. Hiyo ilikuwa ni ndoto tu. Ghafla anashtuka na kusema ni kitu gani hichi kinatokea? Hii ni ndoto ya aina gani? Huku akiwa anahema kuonyesha jinsi gani ndoto hiyo imemtisha. Basi Skandari anapotoka anamkuta Jumani akiwa anaimba zake. Lakini Skandari anamwambia Jumani, unafua asubuhi yote. Basi Jumani anamwambia kwamba ya hawa watoto wangu hawa wawili jirani wanapenda sana na michezo na wanachafua sana nguo zao haraka. Nakwambia kama sipofua sasa hivi basi kesho watakosa nguo za kuvaa. Nakwambia bora tu nifanye hivyo sasa hivi kuliko kusubiri baadaye. Nani mwingine atafua kama nisipofanya sasa hivi? Basi Skandari anamjibu na kumwambia uko sahihi, na kumwambia usiongee mambo magumu. Lakini Skandari anamwambia ni sawa, kwa sababu usipofanya wewe nani atafanya sasa? Sisi ndo wa kuwahudumia watoto, kama sio sisi atakuwa nani mwingine? Lakini Jumani anamwambia mbona ongea maneno magumu hivyo? Akamwambia niache tu niongee, kwa sababu wewe umekuwa baba, umekuwa mama, umewalea vijana wako mpaka wamefikia hali kama hiyo ya kukabiliana na maisha yoyote yale. Kwa hiyo nifanye, lazima tu ufanye hivyo. Nakwambia umetimiza wajibu wao, wajibu wako kwao. Kwa hiyo mimi sioni shida. Kumbe Juma naye pia anawalea watoto wake bila mama kama alivyo Skandari, ndo baba ndo mama kwa Kulfi na Amaira. Na kumwambia niambie kama chochote kikupata itakuwaje kwa watoto wako, na vipi ulishawahi kufikiria wao kuishi bila wewe? Hebu nijibu. Lakini basi Juma anakaa kimya na Skandari anamwambia na mimi basi hata hapa nilipo sina jibu la swali hilo, nashindwa kabisa kupata jibu kuwa itakuwaje. Basi Skandari anasema mimi naogopa sana kwamba ni nini kitatokea kwa mabinti zangu siku naondoka, kwa sababu haya maisha hayatabiriki. Leo umeamka mzima, lakini kesho huwezi ukajua kwamba utaamka na hali gani. Basi Skandari anajawa na wasiwasi sana juu ya mabinti zake kuwa wataishije na ni nani atawatunza kipindi akiwa yeye hayupo. Basi Jumaya anamwambia mbona ni mzima na unaongea mambo magumu kiasi hicho, lakini Skandari anamwambia hapana, mimi sio mzima, afya yangu mimi sio nzuri. Na anasema sitaweza kuwapeleka watoto wangu matembezi, sitaweza kuwafundisha watoto wangu hata kuimba. Lakini Jumaya anamwambia mambo gani hayo unaongea? Lakini Skandari anamwambia nahisi kama kuna bomu kichwani kwangu ambalo linaweza likalipuka muda wowote ule, jua litakapozama ndo utakuwa mwisho wangu mimi. Lakini Jumaya anampa moyo na kumwambia jirani, mbona unakuwa una hofu sana? Majibu ya daktari yalionyesha kwamba uko salama na vile vidonge vilikuwa vya bibi yake na yule jamaa. Sasa kwa nini unakuwa na hofu sana jirani? Unafikiria sana, ndio maana utakuwa kichwa chako kinakuuma na unahisi kama kuna bomu litakuwa linapasuka kichwani mwako.
Basi baada ya muda anatokea yule rafiki yake na Mr. Skandar siku ile ambaye walidanganya kwamba yeye ndo alikuwa ameweka vile vidonge. Anambia subirini kweli, niwaambie ukweli hapa Mr. Skandar muda wote anaaga dunia. Siku ile tu nilisema niwafiche kwa sababu aliambia nisimwambie mtu, na kusema dawa ile ilikuwa sio ya bibi wa rafiki yangu, ile ilikuwa ni ya Mr. Skandar. Sasa leo ndo tunajua kweli kwamba Mr. Skandar ni mgonjwa na muda wote hapo alipo anaweza akaiaga dunia. Je, atawaachaje mabinti zake? Basi watu wote pale walijawa na majonzi, huku Mr. Juma akimwambia jirani, lakini Skandari anasema ningefanya nini jirani, ningeweza kuambiaje kwamba muda wote mimi nakufa? Basi watu wanashikwa na majonzi pale, huku wakiwa wanalia kabisa kwa kumsikitikia Mr. Skandari. Na nilifanya hivyo tu kwa sababu wanangu walikuwepo pale, wasingevumilia hili. Basi leo Skandari anaamua kumwambia jirani yake ukweli na kumwambia tu lazima tu niseme hivyo kwa sababu naweza nikafa muda wote, na kama unavyojua kwamba kifo hakiepukiki. Lakini jirani haamini na anasema kwamba hapana, kuna kitu hakiko sawa, inabidi ukarudie kupima. Lakini Skandari anamwambia nimeshapima tayari, hata nirudie mara ngapi, huo ndo utabaki kuwa ukweli. Sasa Skandari anasema hapa kinachotakiwa ni kufanyiwa upasuaji, lakini upasuaji huo unaweza ukawa na matunda madogo sana, kwamba kufa au kutokupona basi ni nje nje, anaweza akafa kwa asilimia kubwa na kupona ikawa ni asilimia ndogo sana. Basi huku Skandari akiwa na machungu analia na kusema kwamba mimi nitakuwa mlemavu, lakini sitaki kuwa mzigo mimi kwa mabinti zangu. Lakini huku Skandari akiwa analalamika na jirani yake anamwambia niambie jirani, nifanye nini? Nitafanya kila kitu utakachoniambia jirani. Lakini Skandari anasema nawasikitikia sana mabinti zangu kwamba nikiwa sipo nani atawatunza, nani atawahudumia, nani atawaangalia? Basi jirani anamwambia acha kusema hivyo, mimi niko tayari kwa ajili ya kila kitu, nitawalinda, nitawatunza na nitawahudumia pia. Kwa hiyo usiseme maneno magumu kama hayo Skandari. Lakini pia rafiki yake anamwambia wanao ni kama wanangu, nitahakikisha tu kuwa naangalia usalama wao. Basi Skandari anazidi kulalamika, majirani wanazidi kulia na kusema mimi wapangaji wote hapa nawapenda, lakini ujue tu jirani, maisha hayako sawa, maisha haya yanaweza kuchukua kila kitu chako, na ndivyo hivyo yalivyofanya kwa mabinti zangu. Skandari analia, yeye anachokiwaza ni juu ya mabinti zake kwamba yeye akiwa hayupo mabinti zake basi watakuwa wako kwenye hali gani na sijui kwamba wataishije. Basi baada ya yote hayo Skandari inabidi tu aseme kwamba sasa cha kufanya nilichobakiwa nacho ni kuhakikisha tu nawajenga mabinti zangu wawe imara na wawe ngangari, waweze kukabiliana na tatizo lolote lile au na shida yoyote ile ambayo itawakumba mimi nikiwa basi sipo kwenye hii dunia. Basi hayo yote yanapita. Ni siku nyingine tena, asubuhi na mapema Skandari anaamka na kuamsha mabinti zake, huku Amaira pamoja na Kulfi wakimsalimia shikamoo baba, shikamoo baba. Lakini Kulfi basi anamuuliza baba, umeamka saa ngapi? Na kumwambia nimeamka mapema na nimeandaa kifungua kinywa kwa ajili yenu, mpishi maarufu hapa duniani, na mpishi mkubwa hapa duniani atawahudumia mabinti zake kifungua kinywa. Basi ni furaha asubuhi, kila mtu anaambia mwenzake kunywa, onja. Basi Amaira anasema kitamu hicho. Na Skandari anafurahi sana akiwa na mabinti yake. Ndio maana anakuwa na wakati mgumu sana pindi anapofikiria kwamba akifa atawacha kwenye hali gani. Basi Amaira anasema baba, unajua nini, unahitaji malipo makubwa sana hapa duniani. Lakini Skandari anamwambia kwa nini? Anamwambia kwa sababu baba, sisi hatuwezi kujihudumia au kufanya chochote bila wewe. Basi Skandari anamwambia Amaira, lakini sio sawa, hebu fikiria kama nikisafiri nikienda mbali labda kikazi na kukaa huko kwa muda mrefu, mtafanya nini? Mtaweza kuishi bila mimi?
Lakini Kulfi anasema tunaweza baba, kila mmoja atakuwa anashirikiana na mwenzake. Basi Skandari anawajenga mabinti zake kisaikolojia. Basi anaambia mimi nataka nitoke mara moja, vipi mtafanyaje kuhusu chakula? Basi Kulfi anasema baba, mimi nitapika na Amaira atafanya usafi na kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Na kweli Amaira anasema baba, hata usijali, sisi tutakuwa tunashirikiana hivyo na tunafanya kazi zote za ndani. Na Skandari basi anauliza niondoke? Basi Skandari anaambia sawa, basi kila mmoja awe mwangalizi wa mwenzake, lakini anaambia kumbukeni kitu kimoja, haijalishi itatokea nini, lazima tu mjue sisi ni familia, familia moja kabisa. Basi baada ya hapo Skandari anajiona mawazo tena kujiuliza, vipi Sika, kama baada hapa hutaweza kuwakumbatia tena mabinti zako? Vipi kama baada ya leo utamuona Kulfi wala Amaira tena? Usihofu Sika, utakuwa salama. Unahitaji kuwa sawa kwa ajili ya mabinti zako, kwa ajili ya hawa wawili. Basi Kulfi na Amaira wanachekelea huku wakiwa wamekumbatiwa na baba yao, na Skandari anaambia basi sawa, nyie pendaneni. Baada ya kutoka pale basi Kulfi anaambia Mungu akulinde, na Skandari anaambia na nyie pia. Basi mambo yanakuwa yanaishia hapo katika episodi ya leo, lakini katika episodi inayofuata basi Skandari anajiuliza sana, je, kuna mtu anaweza kuja kuwagombanisha mabinti zangu nje ya familia? Lakini upande wa Kulfi na Amaira basi wanafanya usafi, lakini Amaira yeye ni mayai na kumwambia Kulfi, kusema kweli mimi siwezi kudeki vizuri, ndio maana bado kume.